Rasmi, kwa upande wa mpango wa kuhaulishaji fedha kwa walengwa, jumla ya awamu 21 za uhaulishaji fedha zimefanyika hadi kukamilika kwa malipo ya Januari Februari 2019. Jumla ya shilingi milioni 244,378,154 zimelipwa kwa kaya 303 kwa wastani wa shilingi milioni 12,218,907 kwa kila kipindi cha malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, upokeaji wa ruzuku kupitia mtandao wa walengwa umeanza mwezi Julai mwaka 2017 hadi kufikia malipo Januari Februari 2019. Walengwa wamepokea vipindi 10, nao jumla ya walengwa 112 wanaendelea kupokea kwa njia hii. Utekelezaji wa miradi kwa jamii na miundombinu ya walengwa. Uhaulishaji wa Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shehia ya Kianga, miradi ya kutoa ajira za muda kwa walengwa imeanza kutekelezwa na vipindi viwili kuanzia mwaka 2016 hadi 17. Kwa mwaka 2016 hadi 17, mradi wa ukarabati wa mfumo wa kilimo kwa umwagiliaji maji na utunzaji wa vyanzio vya maji ulitekelezwa na jumla ya shilingi milioni 44 milioni 48,866,700 zilitumika kwa ununuzi wa vifaa, ujira kwa walengwa na mpango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2017-18 shehia ilitekeleza mradi wa utunzaji wa vyanzio vya maji pamoja na mradi wa ujenzi wa kivuko au daraja kwa wenda kwa miguu. Miradi hii iligharamia jumla ya shilingi milioni 44,557,000.
Mwisho tulipotoka pale Amani mpaka tumefikia hapa ni eneo ambalo halina kituo cha afya cha serikali, na ukienda masafa huku mbele unaenda masafa marefu kidogo, na ukienda huku katika zoni ya kusini mpaka mkoa wa kusini unafika masafa marefu mpaka uvuke mpaka. Kwa wananchi wa eneo hili la kati, walengwa wa TASAF, wanafunzi, watoto wadogo na kina mama wajawazito, kwa kipindi kirefu walikuwa wakipata tabu kubwa sana ya huduma ya afya. Bahati nzuri, wakati tunaomba ridhaa, ilikuwa Kianga tuna jambo kubwa sana tulopewa la kituo cha afya. Na baada ya uchaguzi, bahati nzuri, ofisi ya makamu wa pili nilikuwa nakwenda kwenda. Baada ya uchaguzi 2016, katika watu ambao wakati wa uwasilishaji jambo kule, kuna mmoja alisema wakati mwingine mpango huu wa TASAF unaenda kuwaunganisha watu wa hali zote wakati wote, na inapotokea changamoto wakati mwingine sio tu lazima walengwa waseme, lakini hata wale viongozi wao waliowachagua wakati wa kipindi cha uchaguzi ndio wanaowasemea matatizo yao walengwa wale. Nami tulipomaliza uchaguzi nikawa sasa sivundi wala siadimiki ofisi ya makamu wa pili. Wakati huo sijapata hii neema ambayo ipo sasa. Wakati huo unajua mambo ya siku hizi tena, ndugu mwenyekiti, nilikuwa bado uteuzi haujafika katika upande wetu. Kwa hiyo nikawa sivundi katika ofisi ile, kila siku nakwenda naomba, jamani tusaidieni. Watu kule Kianga wanateseka, watu wanahangaika, kuna tatizo kubwa la afya. Nyie haya yote hamjayaona. Neema al-Maula imefika mwishoni mwa 2016 na pia nikabahatika kuwa naibu waziri katika ofisi ile.
Ya Mapinduzi Zanzibar, TASAF ni chombo muhimu sana kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Ni namna ya pekee kabisa ya serikali kuwagusa wananchi walio wengi, wananchi wanyonge. Na sisi katika timu ya kamati ya uongozi pamoja na watendaji wa TASAF tunaliona hilo jukumu tulilopewa kwamba ni jukumu zito kuhakikisha kwamba tunatekeleza lengo hili la serikali kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na tunamgusa kila mmoja ili wananchi wapate maendeleo. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, na ili upate maendeleo lazima uwe na afya njema, vijana wetu wasome vizuri, tuishi katika mazingira mazuri, tufanye kazi. Sasa kuanzia mwanzo TASAF ilivyoanza, ilianza kwa kuwanyanyua watu, kuhakikisha kwamba wako kwenye hali ya kuweza kufanya kazi, kuweza kujitegemea.
Tunajua nchi hii ni kubwa, lakini kazi kubwa imefanyika, lakini mbele yetu pia kuna kazi kubwa. Kwa hiyo ni mtazamo wa serikali kwamba TASAF iwafanye wananchi wafanye shughuli zao za maendeleo kwa namna ya uendelevu. Upewe fedha, uanze biashara, uanze mradi, na wewe ikiwezekana ukue uweze kuambukiza na kwa watu wengine. Vijana wetu waende shule, wasome shule, wawe wataalamu, waje kuisaidia jamii. Hatuhitaji kuwa na TASAF kwa miaka mingi ijayo. Tunatakiwa kuwa na TASAF ya kutusaidia kusimama, baadaye tujiendeshe sisi wenyewe. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumekuja hapa, tunashuhudia kazi za serikali.